Wakati joto la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL likiendelea tena weekend hii na Jumapili ya leo ni Polisi Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Mwadui FC watakuwa na kibarua kizito cha kuwakaribisha mabingwa watetezi Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, wakati Dodoma Jiji kutokea pale makao makuu ya nchi watakuwa na kibarua dhidi ya waliokuwa wawakilishi wa nchi Namungo FC kutokea kule kusini mwa nchi. Sasa kutokea katika kiwanda cha burudani Tanzania Bongo Flava, msanii kutokea katika tasnia ya Singeli, hapa namzungumzia Dulla Makabila, yeye rasmi amehamia katika klabu ya Simba akitokea katika klabu ya Yanga kama shabiki. Siku mbili tatu zilizopita Dulla Makabila alipeleka ombi lake kwa afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kumwomba ahamie, na siku ya leo dakika chache zilizopita tayari kupitia ukurasa wake wa Instagram Dulla Makabila ameandika andiko refu kidogo akizungumzia jinsi ambavyo alikuwa shabiki wa Yanga na namna ambavyo amehamia rasmi kuwa shabiki wa klabu ya Simba. Dulla ameandika kuwa kuna muda mnaweza kuniona mtu wa ajabu kwa sababu wimbo wangu wa kwanza ulionitoa kimziki nilikuwa nimewaimbia klabu ya Yanga, lakini leo nimehamia Simba. Kiukweli Yanga halikuwa chaguo langu kabisa, ila miaka kadhaa ya nyuma marehemu baba yangu alifululiza kuninunulia jezi za Yanga mpaka nakuwa mkubwa najikuta nipo Yanga tayari. Samahanini sana mashabiki wa Yanga kwa yeyote niliyemkwaza kwa hili, na poleni pia familia yangu, najua lazima mtanitenga sababu nimehama timu ambayo baba yangu mzazi alipenda kuona na shangilia. Mara nyingi kila nikitizama mechi yoyote ya Simba na Simba ikifungwa huwa naumia sana kiasi hata kukosa raha siku nzima. Hapo ndipo nilipogundua kwamba mimi ni shabiki halali wa Simba, nililelewa na shabiki wa Yanga ambaye ni babangu mzazi. Baba zangu, ndugu zangu, hakuna asiyejua stress za Yanga. Yaani Yanga hata wakisema kila mechi inapoisha wanampa kila shabiki milioni, sirudi na wala sina hilo wazo. Huo wimbo niloimbia Yanga nitafanya kama nimetoa sadaka na naandaa wimbo kwa ajili ya Simba sasa. Asante sana msemaji wa taifa Haji Manara kwa mapokezi mazuri. King of Singeli, hiyo ndo hashtag yake ya mwisho. Na chini hapa amewatagi wachezaji wengi wa Simba akianza na Manula, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Jonas Mkude, Joash Onyango, Gadiel Michael, Said Ndemla, Ibrahim Ame, Ibrahim Ajib, Real Clatous Chota Chama, John Bocco na wachezaji wengi sana. Na baada ya hapo tena amewatagi viongozi mbalimbali wa Simba akianza na Haji Manara, Mohamed Dewji, Barbara Gonzalez, Suleiman Matola, lakini pia amewatagi na wasanii akiwemo Mbosso, Diamond Platnumz na wadau wengine wa Simba akiwemo Babu Tale, Hamis Kigwangala, Salama Jabir, Mona Lisa, Hamisa Mobetto na wadau mbalimbali wengi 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 wa klabu ya Simba. Lakini pamoja na ujumbe huo, Dulla Makabila ameambatanisha chatting yake yeye na dada yake ambaye amemsave dada Amina, ambaye huyu dada yake alimtumia wimbo wake wa Yanga pamoja na ujumbe mwingine kwamba new song from Kings of Singeli Dulla Makabila yanamuhusu, linki ipo kwenye bio. Msaada wako wa kunipostia. Hii ni mojawapo ya message ambayo dada yake alikuwa amemtumia, alafu akamwandikia tena ujumbe mwingine kwamba umemsaliti baba. Huo ndo ujumbe ambao unapatikana katika chatting ya Dulla Makabila na dada yake wa kuitwa dada Amina. Habari hii kidogo itakuwa ni ya kushtua kwa mashabiki wa wananchi Young Africans, kutokana na si habari njema kumpoteza ama shabiki kuondoka katika timu yako na kwenda kwa wapinzani wako, hasa katika kipindi kama hiki ambacho Yanga inakabiliwa na sintofahamu kadhaa kutokana na matokeo na vitu kama hivyo. Na jana tumeona katika mchezo dhidi ya Biashara mashabiki walipungua katika uwanja wa Mkapa, na tayari hivi sasa Dulla Makabila yeye anajiita King of Singeli kahamia upande wa pili kwa wapinzani wao Simba Sports Club, na tayari ameshapokelewa na msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Maoni yako ni yapi? Utadondoshea hapo kwenye comments, lakini pia usisahau kushare, kulike, kucomment na kuendelea kuwa balozi Wa HTM News. Mimi ni Force number 9 Nasri Mochichi, HTM.